Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna ya kutengeneza ubuyu mzuri ambao umekauka, umechambuka. Kama mnavyoona hapo, ni hivi, hayo ndo mahitaji yangu. Nitajitahidi kuyataja kila kitu pale nitakapokuwa naweka kwenye sufuria. Kama mnavyoona hapo, hii ni frying pan nimetumia leo. Unaweza kutumia sufuria kubwa nzuri. Nitaweka maji vikombe vitatu vya maji. Baada hapo nitaweka sukari, nitatumia tu kikombe kimoja cha sukari. Alafu nitachanganya huku inaendelea sasa kupata moto ili ianze kuchemka. Kishaanza kuchemka, nitachukua ladha. Ladha ninayotumia ni strawberry, unaweza kutumia vanilla. Kijiko kimoja cha chai cha iliki. Utachanganya vizuri. Unaweza pia usitumie ladha, kuna wengine hawatumii kabisa ladha, lakini mimi napendelea ladha. Alafu utaweka pilipili manga. Kama mtu apendelei pilipili ama kama ni wa biashara, usiweke pilipili manga nyingi, yani robo tu ya kijiko cha chai ama kidogo tu, ile harufu tu, iwe ukali wa kuwasha ule uwe wa kutafuta. Baada ya hapo utaweka rangi, nimetumia rangi ya nyekundu kama mnavyoona hapo. Alafu sasa hapa tutaacha ichemke. Itaanza kuchemka hivyo, tunataka ichemke mpaka iwe nzito. Ikishakuwa nzito iwe ina yale mapovu mapovu madogo kama yanapanda juu, afu iwe inavutika kama hivyo. Hii stage inachukua muda sana, kwa hiyo jitahidi uwe mvumilivu na pia usiache ichemke zaidi. Ukishaona imeshafikia hapo, uanze sasa kuchanganya na ubuyu. Mimi nitakachofanya hapo, nitatenga, nitaweka huu mchanganyiko, hii shira pembeni, afu nitachanganyia hapo. Hakikisha unazima pia jiko lako wakati unachanganyia, manake iko tayari. Na unakaza pia mkono, unafanya haraka kwa sababu inaganda. Baada hapo nitachukua sasa ule ubuyu, nitaweka kwenye frying pan, kwenye hilo karai, I mean. Nitaweka ubuyu kwenye karai, alafu nitaanza sasa kuchanganyia na ile shira kidogo kidogo pamoja na unga wa ubuyu pia nitakuwa naekea. Utaweka kidogo, utachanganya vizuri. Nimeweka na ubuyu wengine, utakuwa unachanganya. Utachukua unga wa ubuyu. Unga wa ubuyu usizidishe, kachukua pima kwa kijiko kile cha chakula, kwa sababu ukishazidisha wakati kule shira sio nyingi sana, utashangaa ubuyu unabaki tu kuwa mweupe. Kwa kama mnavyoona hapo, nimeweka unga wa ubuyu, nimekuja nimeweka tena shira, nachanganya hivyo hivyo. Alafu naweka tena unga kidogo hivyo kidogo. Utachanganya vizuri. Utaweka tena kashira kalichobakia. Utachanganya vizuri. Kama mnavyoona tu hapo haijashikana tena, pale pale inakauka. Kuna watu wengine wananiuliza kama unauanika. Hapana, hauaniki ubuyu. Pale pale wakati wa kuchanganya ubuyu unakuwa unakauka vile vile, kama mnavyoona hapo umekauka. Koti pia iko kubwa, iko nene kwa sababu ya ule unga wa ubuyu. Kama mnavyoona hapo ubuyu wenyewe umekauka. Kuna kama kaunga unga, unaona ule unga unga wa ubuyu kwa hapo chini. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama hujanifollow Instagram, hakikisha unanifollow @ikamalle. Comment swali lolote hapo chini. Tutaonana tena wiki ijayo. Bye.